Tanzania walirespond. Unajua, do you really think that anyway, Boniface Mwangi is now released.
Yeah, thank God.
We thank God. Alikuwa mzima, hakupoteza maisha. But hakuwa anatembea vizuri. He was very weak. He was very, very, very weak. And nobody expected that to be displayed by the images that we were expecting to see. Boniface Mwangi was tortured. Why was he tortured? Why was he tortured? Tanzanian authorities murelease Boniface Mwangi akiwa ashakuwa tortured. I thought when somebody amepatikana na shida anafaa kukuwa deported kwa nchi yao. Is torturing somebody necessary? Is that the way your constitution is saying? If your constitution is saying that human beings are supposed to be tortured, then you guys, you are in your own world. I don't like it though. I don't like it.
Okay. So yeah, as you have said, we thank God that has been released. So we have seen him and his family wameongea sana. Tilda, gusia wewe kama Mkenya ambaye jana ulikuwa unapigania Mwangi areleasiwe, na kama hatoreleasiwa tulikuwa tuende Dar es Salaam tukakule mchele huko. We, how do you feel about it?
Na bado tutaenda.
Na bado tunaenda.
Eh. Do you know why?
Kwa nini? Eh.
Saa hii tu Mwangi amekuja hatembei vizuri, si ndio? He was tortured.
Mbona jirani anapiga mtoto wetu?
Sasa wacha tu tusikie Mwangi ameenda hospitali, ametibiwa, and God forbid, I'm not saying it to happen.
Aha.
Nisikie Mwangi is not with us. Tanzania, we are occupying your place. We are occupying yourself, your place, your country. Ah, tutakuja hapo kuna ubaya. Because mtu alikuja akiwa mzima, amekaa, mmemtorture, eh? Mmemfanyia venye mnafikiria, you thought that was your child, si ndio? Let me tell you, when something happened to this man of ours, we are coming. And you have to know that we are coming. Na usingoje ati Ruto anakuja, usingoje ati Musalia Mudavadi venye anaongea shit anakam. No. Sisi tunakam. And we'll just take you, Suluhu, not anyone else, you. And then we bring you to Kenya. And then we do that thing that we do. Because you can't just take our child. Unapiga aje mtoto wetu?
No.
Unamwadhibuje?
Aje.
We.
I'm searching for that video where he came very limping. Sawa? So that's what I want to send the producer. But you and Felix can touch this one.
This is too bad, by the way. And ukiona mtu alikuwa na energy, mtu alikuwa strong, mtu alikuwa sawa, and then unapewa mtoto wako ni kama, yani hata unashangaa nani anaenda huku. Okay. Hiyo hospitali ameenda, Tanzanians, you should cater for the nini bills. Mkuje mlipe bills. And we are serious. Mungeturudishia. And then why are they not explaining what happened? What made them arrest him or abduct him? Because hiyo ni kama abduction, because hamtufanyii poa. Huh? There's a time that our former president asked and said, why Kenya asikubali Mtanzania akuje Kenya, aoe Kenya? Na mbona Mtanzania asikubali Mkenya aende Tanzania akaoe Tanzania? You see? Sisi ni nchi jirani, inafaa tujipende, inafaa tuwe na umoja, na inafaa tuwe na amani, inafaa tusaidiane. Biashara.